Alitafunwa kama chingamu, lakini naye hakuwa chingamu ya kuisha sukari. Alitafunwa kama chingamu, lakini naye hakuwa chingamu ya kuisha sukari. Haya ni maneno ya Dina anamwambia Kiwa walikuwa nyumbani kwake Dina baada ya kutembelewa na Kiwa, baada ya kula chakula, basi walikuwa wanapiga gumzo kuhusu maisha ya Sara na Yona. Hapa anayerejelewa ni Sara, kwamba alitiwa sana vinywani mwa watu. Changamoto alizopitia mrejelewa ambaye ni Sara ni kama vile kuchapwa. Yona aliweza kumpiga Sara tena kipigo cha mbwa hasa alipokuwa amelewa, na ikawa kwamba lazima amwagiwe maji baridi kumrejeshea fahamu. Changamoto ya kwanza. Ya pili ilikuwa ni kule kusimangwa. Alisemwa kwamba hana watoto, wakaitwa wagumba, ilhali Sara ndiye aliitwa tasa. Ni changamoto ya pili. Ya tatu ni ugonjwa ambao anapitia, ugonjwa maradhi ya moyo ambayo yamefanya aweze kuwa mnyonge, hivi kwamba yeye mwenyewe anasema kwamba amebakia kuwa chicha. Changamoto nyingine aliyopitia ni changamoto za kazi. Hivi anaposema, nilipokuwa na afya yangu tulishirikiana kutafuta riziki ya kuwalea hawa watoto wetu. Kweli japo mara nyingi haikuwa rahisi, tulijitolea hadi tukashinda. Hivyo kulikuwa na changamoto za kutafuta riziki lakini walijizatiti. Pia walipata tatizo watu walipokuwa wakiwasema kuwa hawana mrithi na kumshawishi Yona aweze kumwoa mwanamke ambaye angemzalia mtoto wa kiume awe mrithi wake. Ile ardhi ya Yona. Nyingine ni kutiwa presha na Yona anayeuliza maswali mengi, kwa mfano leo hakuvuki moshi huku, tufe njaa? Maswali mengi kama vile basi mbona usimuite bintio akaja kupeleka hospitali. Changamoto nyingine ni kwamba hakuthaminiwa na Yona. Kila wakati ilikuwa ni kugombana na kulalamika kulingana na Neema hadi kuwashikia mkwaju. Na pia maisha yao yanaingia mrama pale ambapo Yona anaingia ulevini hadi kubanduliwa kazini. Hivyo basi hata baada ya Sara kuwa kama ndiye watu wanapoacha kumuita Yona mwalimu wa shule hadi kuitwa mlevi wake Sara. Hadi wakati inafikia kwamba Sara anaishi na mlevi wake. Anavumilia tu. Changamoto zingine kulikuwa na kelele za kila siku, matusi na kusimangwa, na mwisho ameweza kupata tatizo la moyo kutokana na dhuluma hizo. Pia kuna ukatili wa Yona ambao umemlemaza Sara. Migogoro ya ndoa pale ambapo Sara anamwambia Asna kuwa ikiwa ndoa yake imeingia nuksi haimaanishi kuwa yake Asna pia ingeingia nuksi. Anamwambia pengine changamoto zao zingekuwa ni funzo. Hivyo kulikuwa na shida za pale katika asasi ya ndoa. Changamoto ingine ni kwamba alikuwa anakaripiwa na baba. Imepelekea changamoto nyingine kwamba mtoto wake ambaye ni Asna amekuwa na msimamo kwamba hataki kuolewa, anataka uhuru wake, kwani hataki kupigwa kichapo cha mbwa wala kupata maradhi ya moyo. Mzaha wa Yona kuona kwamba ni kama maradhi ya Sara ya kujiwekelea tu, lakini sasa anaona kwamba mkewe hana nguvu tena. Kufikia hapo, mimi nimekuwa ni nahodha wako Bi Kerubo. Endelea kusubscribe, kushare na kucomment katika Teachkrest International. Waite wenzako pia waweze kufaidi. Hadi wakati mwingine, kwaheri.